Vipi?
Oh sana.
Fresh.
Dude mbona.
Mwanangu kana mawazo sana, kamnyonge hivyo.
Nakwambia mwanangu, yani siko sawa kabisa yani.
Ni mbaya na wewe mwanangu. Usijazoea kupata hivyo mwanangu. Mimi nizoea kupata una raha mwanangu, kupata kinyonge kwa mimi najua sipati sisikii raha kichwa wangu.
Yaani mwanangu sasa huwezi amini, yani sasa yani kwenye kikosi changu yani nimebaki mimi peke yangu. Wanangu wote yani wamenikataa. Si wewe uliwashawishi pale na ukawashauri wakakusikiza wakajichukua.
Unaona ndio kwa shauri mbaya nini rafiki yangu kwa shauri vile wenzako.
Ah, mwanangu ulizingua mwanangu. Wale walikula tayari deposit, alafu bosi alikufa na mimi ndo yani nalazimika mimi ndo nichukue nafasi ya bosi kwa sababu hao wakuu ndo wanasema hivyo. Bila sivyo nikiachana naye kazi wanaweza hata mimi pia wanitoe kafara.
Mwanangu angalia usife moyo mwanangu, Mungu yuko sawa. Na mimi angalia, sasa kunitokea mtu mwangalia. Hata wewe pia usione mimi nibadilika hivi kwa sababu gani? Kunitokea mkombozi sasa sawa. Na yeye mkombozi sitakwambia jina lake wala sitakwambia nini. Na kesho za kumuona, hebu kesho za kutokelezea na ukamuona na mwanangu akakukomboa mpaka pia kwenye ile kazi mwanangu. Achana nao, usione wenzako wameachana nao ile kazi. Ile kazi si nzuri mwanangu. Ile si kazi ile. Kazi gani mwanangu kutoa viungo vya watu binadamu mwenzako?
Mwanangu yani
Ufikiri kama wewe ukija tolewa kiungo chako mwanangu utasikia nini kwenye moyo wako? Kiungo kimoja wewe huna hapo utasikia nini?
lazima nitasikia vibaya mwanangu, lakini kitu ambacho yani chanipa headache bro, familia yangu. Ah, mwanangu yani nakwambia hivyo kwa sababu gani? Familia yangu bro ya ishi kwa sababu ya hii kazi hii.
Sasa angalia mwanangu, angalia kama kuhusu familia yako mwanangu, usongee sana, unajua tusongee kusimama hivyo tutaelewana. Kama ni angalia kuhusu familia yako, hata wewe familia yako mimi pia ni yangu, sawa? Hata chukua kitu tukie tuongee vizuri.
Sawa mwanangu.
Sio. Anaambia mwanangu, familia yako na nini mwanangu?
Mwanangu familia yangu yani familia yangu mimi kusema ukweli au sio?
Eh,
Yaishi kwa sababu ya hii kazi. Sawa, mke wangu wala kwa sababu ya hii kazi, wavaa kwa sababu ya hii kazi.
eh.
Sawa.
Nakuelewa vizuri mwanangu.
Sasa ukiniambia mimi niache hii kazi bro, nitafanya kazi gani mimi nyingine tofauti na hii? Hakuna kazi ambayo najua mimi na kusoma kwenye sijasoma.
Binadamu sote hatujambua kazi moja mwanangu. Sawa. Sikapo kwa kuna kazi hiyo pata mitihani. Pia jua Mungu akupangia kuna riziki yako mahali kwengine. Sawa. Riziki yako angalia, hakuna mtu yoyote aweza kuiziba, itachelewa tu sawa. Lakini utapata riziki yako. Ndio mimi nakwambia kazi achana nayo mwanangu, sawa. Tafuta kazi nyingine, nakwambia kwanza kesho kuweza kutokea usaidizi nao kwa pia upata usaidizi mwanangu, mimi maisha yako achana nao. Toso na wale achana nao. Wala amechukua ushauri mzuri mwanangu, kama utanielewa mimi nakueleza kama mwanangu, kama damu yangu, kama ndugu yangu yani, kama unielewe kuhusu kazi, sio kazi nzuri mwanangu kufanya. Sawa mwanangu, angalia. Wewe angalia, omba Mungu kwa mahali pote, kaa sali na nini, angalia Mungu atafungukia njia zako.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa mwanangu, lakini acha kidogo nifikirie. Baada kama siku mbili tatu hivi naweza kuvuta waya nikujibu kama itakuwa.
Mimi naomba ushauri wangu mwanangu, tia akilini, nifikirie sana hilo jambo langu.
Sawa, nitafikiria.
Lakini mimi pia nilikuwa hapo mwanangu kwenye hizo kazi kama hizo, lakini mimi mwenyewe kama mwangalia, acha niachane nazo. Nifanye kazi zingine na mimi nigeukie Mungu wangu pate mambo ya sala, ni uko mtu mzuri. Unajua angalia, ukiwa mtu mzuri ndio Mungu pia pale kuna maandalio njia nzuri.
Sawa, sawa, hakuna shida kaka.
Sawa. Pamoja bro.
Hapo aire.
Siku mwema.
Hamna shida mwanangu, zile zile hapo.
Zile zile mwanangu, nipe kiti changu, umejisahau kabisa mwanangu, kwa hizo stress za kazi nini, nipe kiti changu umesahau pako nipatie.
Na mwanangu, yani cheki hiza bro, hamna kesi bro.
Eh? Ah, usije karibu hapa ndo.
Lakini alafu usikie, lakini kuna jamaa mwingine alikuwa nimesahau, yule mwenye kama unakumbuka umekuja pale, tulikuwa watu watatu, mimi alikuwa amevaa t-shirt ya red na rasta mmoja, au sio?
Eh. Eh. Shati red hivi mrefu hivi. Eh. Eh. Eh.
Huyo jamaa nimemwambia kweli, si umewambia kaondoka, lakini huyo jamaa ni kama ni alikuwa anaenda, lakini sasa alikuwa naye hauko radhi, kwa sababu pia yeye naye ni kama hii kazi lakini sasa huyo akirudi bro, au sio?
Eh. Anategemea hapo hapo kazi hiyo hiyo. Mpe ushauri pia mwanangu.
Tajaribu kumpa ushauri, lakini sasa shida ni ile yani aseme naye anaingia tena.
Mwanangu.
Ah, mwanangu hata ndo huyo, hata
Ah, kando huo
Mambo poa.
nimemtaja sasa hivi.
tumemtaja kumbe atajika na maisha marefu basi Mungu.
Good mbona
Fresh bro.
Huyu
sana bro.
Mwanangu nimeenda nimefikiria mwanangu.
Okay.
keti basi kidogo kama ameingia
Hali
Hebu
basi.
yenyewe, hali ni mbaya master.
tuketi. Mimi hata nimechoka kuketi, acha ni
Mwanangu, hali ni mbaya mwanangu.
au sio?
Sasa na njaa. Nimefikiria. Vitu lakini nikaona vitu
Au sio? Ah, mwanangu uko yani cheki sana bro. Wewe angalia, fanya vipi au sio? Oya, angalia. Ondoka, wewe hata wewe ondoka kidogo.
Mwanangu.
Kwa sababu penye amekubali huyo.
Kwa hivyo
Wewe niondoke
Mimi nilikuwa nataka mtu
sasa
mimi na wewe
mmoja tu.
angalia naondoke, kumbe wewe si mtu mzuri wewe.
tumalizane wewe ondoka.
Ah, seti kwamba si mtu
Yaani
Tumalizane hii dili mimi na wewe tulikuwa tumeelewana, lakini
mzuri bro. Mimi si nimekwambia bro.
kwa
nimeenda nikafikiria
Saa hii kazi ni shida kazi.
hivyo ule ushauri wangu bro ulikuwa ni kitu napiga
hamna kitu,
Ah bro, mimi nilikuwa nangoja tu nipate mtu mmoja kwa sababu nilikuwa nimebaki mtu mmoja peke yangu masolo.
mbuzi gitaa. Kwa hivyo
Nilikuwa siwezi kufanyika kazi.
unajua kama nakupima imani huyu ndugu yangu, unajua kama nakupima imani.
Seti kunipimia imani bro. Pia mimi mwenyewe namjua huyu ni mchwara pia, zile zile hana kitu, hana kazi yoyote, pia huyu hajasoma.
hamna kitu
Kwa hivyo ndio umefikiria kama
Sasa hizi ukataa ile kazi.
master.
hamna kitu kwa
Sikia.
Nimefikiria master,
Sasa sikia, angalia.
uko wenyewe ndugu yangu.
sina hata shilingi mfukoni, watoto
Ah, sikia.
Hata shilingi
Fanya vipi?
wana njaa, watakula nini master?
angalia, omba Mungu rafiki yangu na ile maji unayokunywa tayari yanatosha.
Nimeenda nimefikiria tayari
Angalia kama unataka kunisikiza
Oya, tosha.
sina hata
Wewe
angalia, siwezi
shilingi,
cheki. Sawa, nenda.
kupishana kelele na nyinyi. Si nyinyi mmeamua.
Angalia.
nitawasaidia vipi
Inuka
Si nyinyi
mwanangu?
bro.
mmeamua.
Bro, inuka.
Nitasaidia vipi?
Angalia, chukua hata kiti
Sasa si nyinyi mmeamua.
Ona ona mwanangu,
chako bro.
Si nyinyi mmeamua.
Chukua hata kiti chako uende. Ah, hatutaki ushauri wako bro.
ona mwanangu, nimekukataa mimi
Ile kazi angalia,
Angalia.
mwanangu, mimi nataka tuendeleze hii kazi mwanangu.
ile kazi ndo hiyo ndo nimeitegemea kwenye maisha yangu.
Angalia, nyinyi kama mmeamua kazi hiyo mimi ni wakataa.
Sawa. Sawa.
Angalia, ushauri bro
Pia wewe nimekukataa bro. Wewe ushauri wako peleka huko.
Oya, ona, fanya hivi mwanangu, chukua
na watu
Sikia, chukua kiti chako uende bro.
kiti chako mwanangu,
Sawa.
sawa.
hata
Angalia.
Kwa pole basi, kwa kani pole, kani pole basi sawa.
tumalizane mimi na wewe.
Sawa.
Ah, mwanangu,
Wajomba, sawa poa.
Sawa, sawa.
sina hata shilingi, ni mkavu, alafu ndo natukoroga hivi mwanangu.
Sawa. Na ile kazi hatuwezi kuacha sisi bro.
Endeni mtabadilika wenyewe. Kama mimi ndio naika kwenye hiyo kazi leo mmepata vichwa sio?
Ah, bro nenda.
Mtabadilika wenyewe,
Wewe kama uli
We nenda master, we
mtanirudia wenyewe chini nyinyi.
sawa, wewe ulibadilika sawa, sasa hivi unafanya lipi?
nenda.
Sasa angalia hata viatu vyenyewe huna.
Oya mwanangu, mwanangu, achana naye mwanangu, achana naye, achana naye master.
Acha si tutanue bro na ile kazi. Oh, sikia sasa, okay.
Oya cheki vipi master, kuna siku tunaweza kwenda kuanza na yule mwanangu, yule mamaze, tukamtoe kafara
Ile mama sasa.
mwanangu, tukamtoe kafara.
Ah, basi nimekumbuka kweli yule mwanamke au si ulivyoondoka pale, kuna ule rasta yule amekuja akamchukua yule mwanamke, na mimi nilikuwa nimemkunda maskani pale, amemchukua akaenda naye amemuokoa.
Ah, sasa amemchukua kivipi wewe na wewe ndio ulikuwa naye?
Sasa wewe si ulikuwa wamunga mkono ule rasta naye,
Lakini mimi mwenyewe nimeenda nikafikiria, ai, sina kitu, lakini ikabidi nikurudie.
aminia wewe usingekuja sasa.
Sasa wewe najua hiyo huu mchongo wewe ndio uko nao, alafu ndio unaharibu sasa mwanangu.
Ah, wewe si waniamini, wewe si waniamini, au si wewe si waniamini, cheza chini, nasikia sasa ngombe usingerudi wewe, au si mimi nilikuwa nimeamua nibadilike.
Sasa vipi? Eh, eh. Ah, sasa kivipi?
Hata unaona mshikaji mwenye amekuja hapo alikuwa anaishawishi mpaka mimi mwenyewe tayari nilikuwa yani moyo wangu umeanza yani kuwa na huruma, yani ulikuwa nataka nibadilike.
Eh. Sasa tutafanya vipi master, ndo tuomoke master, maana hali yenyewe sio hii.
Sasa sikia, wewe umeamua kweli ama umekuja kama askari kidole? Usijua kama umekuja kama CID ni
Sasa kisaidie vipi mwanangu? Wewe najua wewe ndo ni mwanangu nawe mama.
sawa. Sasa usiche, usiche.
Mimi najua wewe ndo ni mwanangu wa Mazari.
Sasa acha nikupe mchongo.
Eh.
Sawa, kesho ataka watoto wawili, watoto wawili. Yule mwanamke usiche, hatuna haraka naye. Si yule mshikaji ameenda naye. Yule mshikaji yule yule ndo atafanya mpaka amrudishe yule.
Ah, sasa hiyo issue hiyo. Sasa hiyo issue hiyo mambo mengine hayo.
Sasa ndo nimekwambia vipi watoto wawili?
Tuanze kumalizana na hii issue nakwambia mwanangu.
Ah, mwanangu nimekwambia ule mwanamke amechukuliwa na ule rasta.
Tumalizane na hii issue.
Na saa hii tayari tukifanya hivyo tunajulikana, ule rasta anaweza kutusaliti, atupeane kwa maaskari.
Ah, sasa wanizingua mwanangu. Sasa atatusaliti vipi yule?
Eh, mwanangu yani kama unielewi na maanisha nini? Tufanye vipi? Tuchukue vitoto viwili tuvidedishe, yani tutoe kafara tupate mabunda ambao yani atakuwa anaweza kutukinga, alafu tuchukue ule mchongo mkubwa ule mwanamke.
Tungeanza kumalizana na huu mama mwanzo, tuendeleze na hiyo kazi.
Haya. Asa mwanangu, unaona kama wewe unataka kunizingua pia. Mimi naweza angalia, naweza kuacha wewe peke yako sasa hii kazi. Sawa?
Ah, sasa kivipi?
Mimi na mimi nijichukue nibadilike kama wengine.
Ona sasa wajikata na najua wewe ndo mwanangu.
Sasa si eti mbona mimi mwenyewe nilikuwa nataka kubadilika, wewe ukaja saa hii mimi ukanifanya wewe tena nirudi kule kule, sasa hivi hutaki kunisikiza.
Wewe najua wewe ndo mwanangu.
Mimi na wewe mkuu nani hapa?
Ah, sasa umeanza sasa mambo hayo.
Ah, ndo nakwambia mimi na wewe nani bosi?
Umeanza mambo hayo.
Ongea, mimi na wewe nani bosi? Sasa mbona wabisha?
Ah, bosi mwenyewe alikufa, bosi alikufa.
Lakini si nimekwambia mimi ndo nilichukua nafasi ya bosi ama?
Ah, sasa ulichukua vipi nafasi ya bosi?
O mwanangu, yani wanizingua. Sasa sikia, nikwambie, au sio, usiche.
Sasa nakuzungumza vipi?
Kesho au sio, tutachukua vitu viwili. Tukivitoa kafara vile unapata soda yako na mimi soda, yani ile maji ya kunywa yani, alafu
Hata mwanzo uniachia maji ya kunywa.
angalia, maliza kazi mwanzo bana. Acha mambo yako. Mbona wazingua, maliza kazi.
Ah, tulia mwana. Sasa ndio umeamua hivyo sio?